Ubuyu ambao tuliupata kutoka kwake Mr Nice. Wote tunafahamu kwamba Mr Nice ni mmoja kati ya wahenga ambao tuseme wamelikimbia shirika la Wambea kwa muda mrefu sana, lakini kwa bahati nzuri alivyotoka Mombasa, alivyokuja Bongo kwa ajili ya kufanya video ile ambao kwa wewe ambao labda utakuwa umeshaicheki video ya Harmonize mpya, ngoma inaitwa Sina, ndo ambapo sasa ndo tukamnyasa nte. Na actually hatukudhania kwamba itakuwa ni rahisi kihivyo, lakini Mr Nice afanye interview kwenye radio au TV station yoyote, ila sasa jinsi ambavyo Shiladu tumemdaka, tunajua sisi na Mungu wetu. So ilikuwa ni exclusive kubwa sana, kwa sababu kwanza ilibidi tujue matukio yote ambayo labda tumesikia Mr Nice kapelekwa polisi, Mr Nice of course, watu wengi kwenye midomo yao wanasema Mr Nice kafulia, yeye anapokea vipi yale maneno na ni kitu gani ambacho anacho cha kuambia wasanii wenzake, cha kuwashauri. Nice achuji. Wewe angalia bling za Nice kwanza. Yaani yeye achuji habahatishi.
Hatari sana.
Vitu vya kawaida.
Vitu vya kawaida.
Yeah.
Nairobi vipi huko?
Nairobi fresh.
Naona hali ya hewa imekufanya unakuwa kama umekunywa maji.
Amna.
Unang'aa. Wasma unatembea ni?
Amna, huko ni kuhangaika tu. Unajua hata hapa unajua kuna ukijipanga alafu usipojali ukasema hata kama kuna mambo kidogo yameenda mrama au yameenda hivi yameenda, lakini mimi ni mimi.
Yeah. Yeah. Yes.
Ya.
Yeah.
Na kule unapiga mishe gani?
Na
Mimi muziki tu boss. Mimi nimezaliwa kwa mwanamuziki na nitakuwa hivyo mpaka kufa.
Kwa kuna rekodi mpya ambazo unafanya nini studio?
Yeah. Nyingi sana, nyingi sana,
Acha.
lakini
lakini kwa nyimbo mpya bado sijaachia.
bado hujachia, ila tayari zimesharekodiwa na nini?
Ziko tayari. Hata nimekuwa na baadhi ya watu, sipendi kuwataja hapa, ambao tuko kwenye mipango mikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo Watanzania pia ningependa niwaambie kwamba wavumilie kidogo, watasikia mambo mazuri yakitokea kule kule.
Sawa.
Tusiwe wanyonge sana.
Unajua bwana, mziki wangu mimi ni biashara.
Ni kweli.
Kwa hiyo biashara yangu au mtu yoyote kama biashara nyingine anaangalia ni wapi kuna upepo wake unaenda vizuri, ndio pale anaenda kufanyia biashara yake zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo Watanzania wengi najua labda wanajiuliza, Nice mbona kaamua kuhama nchi akaenda kukaa kwa nchi ya watu kufanya, lakini kule mimi ndio upepo wangu ulipo.
Yeah.
Acha mama baba, ya mimi na watoto wawili tu.
Hivi una watoto wangapi? Wawili. Wa kike na wa kiume au
Hapa hapa
Wa kike na kiume.
wa kike?
Wako hapa.
wako Moshi.
Hapana. Mmoja yuko hapa, mwingine yuko Moshi anasoma.
Okay.
Sijawahi kuwajua kabisa hao.
Unajua kitu nisichokipenda mimi, maisha yangu ya muziki najaribu sana kuyatenga na maisha ya nini, maisha yangu ya kawaida.
Ya binafsi ya.
Kwa mfano watoto wangu mimi sijui kama wanapenda muziki au labda kuna kingine wanapenda. Sasa siwezi nikalazimisha mtoto wangu lazima nimuingize kwenye media kila saa, mara kimepanda kikarudi. Hiyo nadhani hata kwa wanamuziki wengine wanafanya hivyo inakuwa sio poa, kwa sababu ni bora umwache mtoto akifikisha umri wake akijielewa sasa hapa anataka, alafu utamuona vile anakuwa tu, utagundua huyu
Achague
Yani kwamba sio
waache.
hivi ni kitu gani ambacho kiukweli kabisa tukirudi katika hali halisi ule au vipi, ni kitu gani ambacho ungebadilisha kama ungepewa nafasi ya kurudi tena kuishi kama Mr Nice wa zamani? Ni kitu gani, vitu gani ambavyo labda ungebadilisha ambavyo unajutia
Mimi kwanza mimi labda niwaambie tu, mimi sijuti ama kitu chochote najua, ama kitu chochote najutia.
kweli?
Yaani kuhusu majuto kwa Mr Nice sahau. Alafu mimi vitu vyote nilishafanya. Kwa hiyo hata ungenifanya nini hapa, mimi ni huyu
vyote kwenda sijui.
Ndio.
huyu, naendelea kuwa hivi. Hamna kitu kitabadilika, alafu hamna, yani hamna kitu najutia kabisa.
Sasa Hivi umewahi kushika kiasi gani?
Hiyo ni siri yangu hiyo.
Lakini inafika kama labda milioni 80.
Kubwa kabisa.
Hiyo ni siri yangu. Hiyo siwezi kusema.
Ndio.
Yeah, siwezi kuambia nimewahi kushika ngapi wala nashika ngapi saa hii.
Inafika. Yani tuzungumzie yani ule utajiri wa Mr Nice ulikuwa katika
Katika sasa kwenye hapo sasa ndo kabisa umetoka hapo, ndo umetoka nje ya mstari kabisa.
kwenye namba gani?
Yaani hilo sizungumziagi. Hizo nazo ndo password zangu. Yaani mimi sana na mtu nikutake kuvua hiyo nani yako sasa hivi hapo. Utaniambia Nice hapo unaniharibia. Kwa hiyo
Okay.
Okay.
mambo kwamba nimeshika ngapi na miliki nini, hizo zinabaki kwa siri yangu.
Ila unajua
Sasa kuna watu wanasemaga kwamba mkwanja ambao Mr Nice ameushika hakuna msanii wa Bongofleva amewahi kuushika mpaka
mpaka sasa hivi.
Lakini niwaulize hawa watu gani wana uhakikisho gani?
sasa hivi.
Unaona,
Shilawadu wanasema kwa sababu ulikuwa unatembea na
Mashilado wa benki.
kwa sababu haya
nani?
Mashilado wa mabenki jamani.
madude ya kawaida.
Walikuwa wanasema yani hela ulikuwa unaweka huko nyuma huko.
Sawa, kawaida.
Yaani kiasi cha kawaida.
Unajua kuweka hela nyuma ya buti. Hata sasa hivi hizo tabia kuna baadhi yetu bado tuko nazo, kwa sababu ukinipelemba pale mbele dakika mbili, ukinitoa labda utaniibia simu.
Wapo wanatambaa bila matatizo.
Yeah.
Hao ni wambea waongo, kwa sababu ni watu wanaongea kitu wasichokijua.
Au watu wanaongea tu, yeah. Sasa
Okay.
Unajua kuna vitu ambavyo mtu anaweza kukwambia, lakini inapokuja swala la hela la nini, mtu anaweza akaja hata na milioni 50 hapa, lakini kumbe ni show off tu, sio yake.
Ndio.
Unaona mwenye hela yuko pembeni, leo wewe ukaona tu bwana jamaa, ana hela nyingi bwana, wewe alikuwa na hela nyingi nini, kumbe hata si zake. Kwa hiyo kuna mambo mengine, swala la hela naamini ni siri kubwa sana ya mtu.
Okay, labda ushauri sasa kwa wasanii ambao sasa hivi wanashika wadhifa mwingi, wasanii kama Alikiba, wasanii kama Neo Mitego, wasanii kama Diamond, wasanii kama Rayvanny, wasanii kama Lulu Diva, wakina Shilole, wakina Madii, wako wengi wadogo zako wote.
Kina Madii, kina Dogo Janja,
Ushauri ambao wewe labda wakina Chege, unajua zile wasanii ambao ushauri ambao hata Shilawadu, wewe tupo ushauri ambao labda wewe haukupata nafasi ya kupewa na mtu.
kina Chege, sio tu wasanii mpaka watu wengine pia.
Sasa wewe kwa sababu kuna umesema umefanya kila kitu, umepitia experience nyingi. Tushauri kwanza, hata wasanii, tushauri sisi Shilawadu wadogo zako.
Legendary.
Je, ni kitu gani tusifanye? Ni kitu gani tukizingatie zaidi ambacho labda wewe haukukizingatia?
Mimi hata nimezingatia kila kitu. Cha muhimu kwa wasanii wenzangu, kwanza upendo, alafu waache unafiki, alafu wajue kuna leo na kesho. Wanapopata pia wajue kuwekeza vitu kama hivyo.
Okay.
Najua watu wanaongea mengi, oh nice, hela zake wewe amezitumia sana, lakini watu hawajui ninavyomiliki. Au labda wanaona labda jamaa ndo anang'ang'ana sasa hivi, kumbe hamna, ni pesa ile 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 mlionipa ndio hiyo hiyo mpaka sasa hivi. Unaona? Na huko niliko labda inaniongezea zaidi, lakini bado kwa kutumia nyimbo zile zile. Wakenya kwambia sijui nyimbo mpya, sijui wanakuambia hatuna shughuli na nyimbo zako mpya, sisi tunataka fagilia tu mzee.
Ndio.
Fagilia sisi tukupe pesa.
Fagilia, fagilia bogo.
Yes.
Unaona eh? Wafanye kazi kwa bidii na pia wasife moyo. Alafu mziki si tuite nini mziki? Unajua mziki unaendaga juu, unarudi chini. Kwa hiyo hata kama kuna msanii ambaye yuko juu ya mwingine sasa hivi, kama wanavyojiona wao, wasiamini hilo, kwa sababu saa yoyote mambo yanabadilika, si hapa hata Ulaya. Unaona? Kwa hiyo lazima ujue, je, nitakapokuwa hali ya chini nimejiandaa na hiyo hali kwamba sasa hapa kidogo inabidi ni step down hapa sasa nikoje? Unaona? Unajua wanamuziki wengi, unaona wengine wanavuta unga, wengine wameharibikiwa, ni kwa sababu anapopata tatizo kidogo, hasa sana la kipesa labda au maporomoko yoyote tu, yeye ni kuchanganyikiwa moja kwa moja, matokeo yake anajiingiza mahali siko.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wajiandae. Mi ushauri wangu nasema lazima wajiandae, kama wanajua kuna kupanda, basi wajue hata kuanguka kupo.
Yeah. Ila wewe kama wewe kwenye situation yako ulivyokuwa uko juu, uko top hivi, ulishai kuzania kwamba kuna siku kuna wengine watakuja kuja kuwa juu kwa kiasi hichi zaidi yako?
Ya, hilo linawezekana kwa sababu unajua huu muziki tunafanya, kwa mfano tunafanya muziki tunaangalia na wengine waliokuwa wametutangulia. Mr Nice wakati anaanza kutokea kwenye muziki kulikuwa kuna wanamuziki wengine pia ambao nao walikuwa juu wanavyojijua wao. That's why mimi nasema iwe Bongo iwe wapi, mahali popote kuuliza mwanamuziki gani mkubwa, sijui nani unamkubali, nakwambia mwanamuziki mkubwa anayemkubali ni Mr Nice peke yake. Mimi najikubaligi mimi tu.
Ndio.
Yaani wewe hata ungemleta nani hapa, nakwambia me first.
Kikono.
Kuna
Ukiniambia ngutajie sijui list watu watano sijui 10 ya wasanii, nakwambia au 10 wote ni Mr Nice.
Ndio.
Kwa sababu hao wengine wote waliobaki mimi nawachukuliaga kawaida tu. Ya lazima wako nyuma yangu. Ndio hivyo roho yangu inavyonipa. Ndio maana unaona sikati tamaa.
sasa
Alafu mimi nina makoloni mengi.
makoloni?
Kikiuma hapa naenda koloni lingine.
Ndio.
Likiuma hapa kama Mjerumani. Unaona? Yeah.
Makoloni.
Yeah.
Makoloni. Inabidi tuwe na makoloni mzee.
Sasa yani kabisa, yani inabidi tuwe tu na makoloni mengi.
Ndio. Unajua makoloni ni hata biashara pia. Unapoona kwamba mziki kidogo umekuingizia ingizia maneno, lakini nashukuru siku hizi unaona kwamba kuna vijana wasanii wangu wadogo siku hizi unasikia akafungua kamgahawa akafungua hivi. Hizo hayo ndo makoloni. Koloni moja likikataa unahamia kwingine.
Ndio.
Koloni moja likikataa, wakati lile unaendelea kurekebisha lile ambalo sasa wewe ndo unalipenda zaidi.
Unahamia kwingine.
Lakini sio linakataa kabisa, matokeo yake unakutana wapi? Kulikuwa tunaita American Chips. Siku hizi nimeondoka nimerudi haiko. Unaona mabarabara tu amepita.
Ndio.
Unaona bwana?
Ya, kuna
Unakuta watu wanabembea pale, da, huyu jamaa kwani hata kama mziki umemshinda ndio.
Hivi wako washikaji zako ambao wako pale?
Mimi pale ndo nimezaliwa pale.
Okay. Ah, Kinondoni.
Kinondoni ile, yani ndo nimekulia hapo maisha yangu yote. Ndio maana hizo sehemu hizo zote unikosi.
Sawa.